Hai, karibu sana mwanakwetu, mambo yanaendaje? Karibu sana rafiki yangu na mdau wangu wa ArrivalTV. Mimi naitwa Arrival, naitwa mwanakwetu, ukipenda niite Divine, vyovyote vile utakavyojisikia, mimi nitakuwa poa sana. Napenda nikushukuru sana mdau kwa sababu ya kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment. Ukweli ni kwamba napata comment nyingi sana na inaonekana kabisa ninachokifanya kinasaidia Watanzania na Waafrika wengi ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, na I feel so proud to be part of your life in terms of helping you discover some things. Kumbuka kwenye chaneli yangu mimi haturushi vitu ambavyo havijafanyiwa utafiti. Sisi tunafanya utafiti na tunakuwa na sosi nyingi sana, mpaka ukiona tumekuja hapa kuongea mbele ya kamera kuongea, ujue kuna vitu vingi vimefanyika kabla hatujaja, na vingine vimefanyika by experience, kwamba mimi mwenyewe nimefanya, either mimi mwenyewe nimesafiri au mimi mwenyewe amenikuta. Kwa hiyo nakuaga na share vitu ambavyo binafsi vimenikuta au vimewakuta watu wangu wa karibu. Kwa mfano, leo nimepata comment nyingi sana kuhusiana na masuala ya usalama wa begi. Kuna mdau mmoja ametupa story nzuri kule TikTok jinsi mtu alivyowekewa madawa ya kulevya na nini. So I'm talking really life. Mimi nazungumza maisha ya ukweli. Mimi sikupi my imagination, my story. Mimi nakupa real life. Mimi I'm real and I'm talking to real people right now. Kwa hiyo asante sana kwa kusubscribe, kwa kulike, kucomment na kushare. Kule TikTok ninajulikana kama ArrivalTV vile vile. Kwa hiyo kama unaweza ukapita kule TikTok ukiona ArrivalTV, huyo ni mimi. Lakini pia kule Instagram najulikana kama arrival.tv, huyo ni mimi pia, na Twitter pia najulikana kama Arrival. Mimi nimejipanga na nimekusudia kwamba wadau wangu nitawapa taarifa za makini kabisa, yani I have determined to make sure that I give you authentic and accurate information regarding the international levels. Yani kwa hiyo unataka kusafiri, unataka kufanya chochote kimataifa, mimi niko hapa na to be honest, nimejipanga vizuri sana, yani nimejipanga ku make sure kwamba unapata kile unachotakiwa kukifahamu. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, naomba ufanye hivyo, naomba ushare hizi video, naomba uendelee kujifunza na kuna vitu utagain na utavipata kuelewa. Jambo ambalo nataka nitolee ufafanuzi kabla sijaenda kwenye mada ya leo. Leo nazungumza kuhusu uhalisia wa hoteli katika nchi ya Marekani, kwa sababu najua obvious kwamba sasa nimekuelesha juu ya visa, juu ya masuala ya ndege, juu ya masuala ya ubalozi. At the end of the time utapanda ndege, utasafiri, na kuna wale ambao watataka kufikia hoteli. Sasa leo nitakusogezea utaratibu wa hoteli za Marekani, namna unavyoweza kuingia kwenye hoteli, unavyoweza kupata hoteli, utajuaje hoteli ni nzuri, utajuaje hoteli iko wapi na vitu kama hivyo, na utaratibu mzima wa hotels industry Marekani, kwa sababu ni tofauti mno na utaratibu unaotumika kwenye hoteli katika nchi za Afrika. Nikisema nchi za Afrika, maanake ni kwamba nimesafiri pia katika nchi za Afrika, ukiacha nchi ya Tanzania ambayo mimi ni taifa langu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimeona vikifanana katika Afrika, lakini ni tofauti sana katika nchi za dunia ya kwanza. So nataka nitolee ufafanuzi kuhusu swala la website au zile link ambazo nimeziweka au zile apps ambazo nimeziweka za kutafuta wachumba wazungu au wachumba, yeah, nikisema wachumba ni both side, yani mwanaume mzungu au mwanamke mzungu. Nimeweka hizo apps kwenye chaneli yangu ya YouTube kwenye description ya video inayosema jinsi ya kupata mume au mke ughaibuni, nimeziweka hizo apps, na kule TikTok pia nimeweza kuweka video fupi fupi kule na watu wananitafuta sana. Sasa nataka nitoe utaratibu kwa wanakwetu ambao wananitafuta mimi binafsi ili niweze kukusaidia kutafuta mume au mke wa kimataifa, niseme mzungu au niseme mume ambaye sio wa nchi yako. Tunaenda sawa. Sasa basi, naomba uelewe mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Watanzania au Waafrika wana kasumba moja ambao binafsi siipendi. Kwa mfano, mtu anakuja anakwambia, brother, nisaidie nipate mume au mke mzungu. Ukishakuja kwangu, hiyo ni service tayari, kwa hiyo nitakuchaji. Unanielewa vizuri? Ukifanya mwenyewe, ndio maana nimekuwekea hizo apps pale, nimekuwekea hizo description ukazifanye mwenyewe. Lakini ukishakuja kwangu mimi nitakuchaji. Kwa nini nitakuchaji? Jambo la kwanza, Mimi sitakupeleka kwenye site ambazo ni free. Ina maana mimi lazima nilipe hizo site ambazo nitakupeleka ili upate mtu serious, kwa sababu kwenye masuala ya dating site huwezi kupata mtu serious kwenye website za bure. Narudia tena, kwenye hizi dating site za kupata mume au mke mzungu, nitumie neno mzungu maana ndo wengi tunaelewa hivyo wanakwetu. Kwenye hizi website za kupata mume au mke mzungu, huwezi kupata mtu mwenye usiriazi wake na maisha kwenye maapps ya bure. Kwenye maapps ya bure mnapata matapeli, ndio maana wengi hamjapata. Wengi wanasema mimi mbona nimekuwepo kwenye hizo website za kutafuta wapenzi, mbona sijapata? Utapata mpenzi kwenye website za bure? Watu walioko kwenye website za bure hawana kazi, ni hohehahe, yani ni kauka nikuvae kwa ujumla wake nikwambie. Sasa unaponifuata mimi inbox nikusaidie kupata mume au mke kimataifa, nitakuchaji. Kwa nini nitakuchaji? Kwa sababu hizo apps nataka nikuweke kwenye mahali ambapo mimi napaamini, na mahali ninapopaamini mimi sio pa bure, ni pa kulipiwa. Hiyo namba moja. Kwa hiyo lazima nitalipa hizo apps, na nikishalipa hizo app nitachukua majina yako, nitakuconnect na utapata mtu unayemtaka, na nitakutrain namna ya kuongea na watu. Wengi hamjui kuongea na watu. Umenielewa vizuri? Sasa unaponifuata inbox, watu wangu wakakwambia kwamba sisi tuna charge. Kwa mfano mimi ukinifuata inbox niweze kuanza process na wewe on the spot, unatakiwa nilipe $100. Ukinifuata inbox na ukasema uko serious, unahitaji mtu au mume au mke, jambo la kwanza kabisa unatakiwa nilipe $100. Hizo $100 ni za nini? Za kukuconsult, za kukusikiliza na kukuelewa kwamba unataka mume wa aina gani, wapi na wapi. Tunaanza conversation kwa sababu sio bure, kwa sababu mwisho wa siku nitatumia pesa nitafute web nani apps ambazo ziko legitimate nizilipie, lakini pia tutatumia muda wetu kuhangaika na wewe. Sasa kwa nini tuhangaike na wewe bure wakati tunatumia pesa kuupload tu hizi video? Tunatumia a lot of money if you don't understand, if you don't know. Kurekodi tu hizi video kila siku, it need courage, yani ni kazi ya tofauti sana, yani mpaka wanadau wangu mnanipata, si kazi rahisi, ni commitment. Kwa hiyo basi ninaposemaga kama uko serious, namaanisha kwamba at least unaweza ukalipia cost za kufanyiwa consultation, kwa sababu lazima tuongee mimi na wewe kwa muda mrefu. Mfano ukishalipa $100, maana yake ni kwamba tutaongea mimi na wewe zaidi ya dakika 30. Zaidi ya dakika 30 nikujue, nikuelewe unataka mtu wa aina gani, ili nijue nitakuweka wapi ili upate huyo mtu. Lakini kweli my friend, mwana kwetu mwenzangu, utakuja inbox kwangu utaniambia nataka mzungu. Okay, sasa unataka mzungu, okay, tunafanyaje sasa? Unataka nikupeleke kwenye website za bure ambazo zina wahuni tu humo ndani, hakuna mtu anayejielewa. Yeah? Hii dunia mwanakwetu, ukitaka kufanikiwa make sure unatumia gharama. Hakuna mtu aliyefanikiwa duniani bila kutumia gharama. Kwa hiyo mimi nawapenda sana wadau wangu, nawapenda sana followers wangu, lakini najaribu kuwaelewesha ili mjue tunaenda vipi. Ukinifata inbox na uko serious, nikikuuliza uko serious namaanisha are you ready for the cost? Kwa sababu zina cost. Tunaongea mambo ya Marekani, unanifuata unataka visa ya Marekani, nikikwambia bei za kufanyia process za visa ya Marekani unakimbia. Unanielewa vizuri? Na ukikimbia unaenda kusema utapeli ni mwingi. Ulitaka tufanyie bure kwa sababu gani? How do we do that? Tunafanyaje bure? Utaenda ubalozi wa Marekani uombe visa, huna hata nauli ya tiketi. Kwa hiyo naomba sana wadau, kama unataka kunifuata na nikusikilize, njoo ukiwa serious kwamba at least una hela za kulipia gharama za mwanzo za kusaidiwa kwenye masuala ya tiketi na masuala ya usui wa safari. Nimetumia muda mwingi sana kuwaelewesha hii, japokuwa sio topic yangu ya leo, lakini kwa sababu I want you guys to understand kwamba hivi vitu ninavyovifanya si vitu ambavyo unaweza ukafanya tu kwa kuibuka tu. Kama unafikiri unaweza ukaibuka, na wewe ibuka, fanya tuone. Ni vitu ambavyo vinahitaji time, you make research, unazunguka yani duniani. Yani ukinikuta ninavyozunguka duniani kutafutia watu vitu, nazunguka sana online kutafutia watu vitu. Sasa nikishapata kitu chako, huwezi ukaja ukaniambia nikupe bure. How? I took a lot of time to make sure kwamba ninatafuta hicho unachokihitaji. Kwa hiyo basi, naomba sana kama utanifuata inbox uje ukiwa umejiandaa. Cha kwanza kabisa, $100, mimi kuongea na wewe kwa dakika 30 nikikuelewesha na nikikusaidia mpaka nikuelewe na wewe unielewe unataka nini, ndio tuanze process.
Unahitaji kunilipa $100. Kama hauna, njoo inbox tusalimiane tu, hi hi, mambo poa. Ukiniuliza chochote kuhusu kimataifa, you need to pay me. Au kama hiyo huna nafasi, basi angalia video zangu, nimefundisha vile vya bure humo utavipata. Lakini kama unahitaji my service, you need me, you need my appointment, lazima utanilipa $100. Tunaenda sawa. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa najaribu kuweka maelezo ili wadau muweze kunielewa. Mimi naitwa ArrivalTV. Kama unaniona kwa mara ya kwanza na huja subscribe, naomba subscribe, kulike, kucomment na kushare. Unaweza ukafikiri leo kuhitaji hivi vitu, lakini kesho you never know, unaweza ukajikuta unatakiwa kusafiri, unatakiwa kupata update moja, mbili, tatu. Kwa hiyo that is clear, niliona niliweke sawa. Turudi kwenye mada yetu leo ya fasta kabla hatujaenda mbele. So jambo la kwanza kuhusu hoteli Marekani, bei za hoteli na jinsi ya kupata hoteli Marekani. Jambo la kwanza, ili kupata hoteli Marekani inategemea na budget ulionayo. Kwa uzoefu wangu, kuna hoteli kuanzia $50 unaweza ukapata hoteli Marekani, $50 unapata hoteli. Unakuta zingine zimeandikwa $30, lakini sasa hizo ni hoteli ambazo ni za very low quality, ni hoteli za chini sana za kawaida mno ambazo sijui nikwambieje, yani ni hoteli za kawaida mno, lakini at least kuanzia $50 unaweza ukapata kasehemu ka kulala mwana kwetu unapokuwa umeenda Marekani. Sasa kuna hoteli za $50, kuna hoteli kuanzia $100, $200, $500, kuna hoteli za kila aina, lakini at least ukiwa na $50 huwezi kukosa pa kulala. Sasa jinsi ya kupata, unaingia kwenye website hotels.com au trip.com, unatafuta hotels near, unaandika hotels near, kwa mfano hotels near airport fulani, unaandika, zinakuja hapo na rates zao. Jinsi ya kuelewa kama hiyo sehemu unataka kwenda kulala ni salama, unaenda kwenye kitu kinaitwa reviews. Kule Marekani watu wanafanya kazi kwa vitu vinaitwa reviews, yani mtu ukimhudumia anakuandikia reviews, anakuandikia comment, anakuandikia star, ambazo hizo ndizo zitakazokupa point za kupata wateja kwa next time watu wanapotaka kuja kwenye service zako mwana kwetu. Kwa jinsi ya kupata hoteli Marekani, cha kwanza unaenda kwenye hizo website zinazohusika na masuala ya hotel, una check reviews. Ukishapata reviews unachagua kulingana na bei, lakini at least ukiwa na $50 unaweza ukapata pa kuanzia, japo sasa hiyo $50 wakiinclude na taxes na kodi, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo huwezi kukwepa kodi kwa namna moja ama nyingine. Wakiweka kodi, hiyo dola yako 50 inaweza ikafika mpaka $90. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo at least kwenye $50 ni bei ya chumba, lakini wakikuwekea mpaka kodi hapo, labda mpaka $90 unaweza ukapata hoteli. Kwa hiyo kimsingi sana, unapotaka kusafiri kwenda nchi za dunia ya kwanza, let's say andaa tu kitu kama $100 za kulala hoteli. Ukiwa na $100 utapata angalau ka hoteli ambako si kabaya, utaishi vizuri na utakuwa safe. Kumbuka mdau wangu kwamba usalama wako na afya yako siku zote duniani ni vitu vya muhimu sana. Anza kuzingatia afya yako zaidi kuliko kuwa mgumu na mbaili. Na tatizo linakuja pale unapochukua currency ya nchi yako, unapochukua shilingi ya nchi yako kuanza kufananisha na shilingi za nchi za dunia ya kwanza, utajikuta tu umechemka. Sababu sasa hapo utasikia $100, $100 ni kama shilingi ngapi ya Tanzania? 200,000, na hapo unaanza sasa kuchemka. Wakati ukiwa Marekani $100 ni kama tu 100 ya huko unavyoiona, matumizi yake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu mdau, leo nilikuwa ninazungumza kuhusu uhalisia wa hoteli Marekani, lakini pia nimetolea maelezo baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya wadau wangu, kwa sababu ni kazi yangu mimi kuweza kukuelewesha na kukusanua ili uweze kuchangamka. Jambo jingine, hizi hoteli unaweza ukazilipia kabla hujaondoka ukiwa kwako kwa kutumia kadi, lakini uwe makini kwa sababu uzoefu wangu unaonesha vihoteli vya chini vina vishoka vingi mno. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umelipa kwa kishoka hela na ikapotea. Kwa mfano, mimi nimewahi kulipa hela na ikapotea, lakini ilikuwa ni kosa langu. Nimewahi kulipa hela nikiwa naenda Marekani, nikachagua hoteli moja nakumbuka hiyo hoteli ilikuwa ni $70, $70 bila kodi. Kwa hiyo ikiwekwa kodi inaenda kama $100 na kuna taxes nyingi mbalimbali zikiwekwa inaenda kwenye $100 na.
Bahati mbaya sana, wakati nalipa ile hoteli, kumbe ile website ilikuwa imeni direct kulipa hoteli nyingine ambayo ipo nchi ya Jordan. Kwa nikalipa hoteli ya Jordan, kumbe mi naenda Marekani. It was bad kwa sababu mpaka sasa hivi nikiangaliaga hiyo transaction haijarudi mpaka kesho. Sasa inaweza kuwaje kwamba unachagua hoteli Marekani, kumbe umejikuta umelipia Jordan? Hizi hoteli nyingi za kimataifa ni chains of hotel. Kwa mfano hoteli kama Marriott, hotel kama Omni, hotel kama Four Seasons, hizo ni hoteli ambazo unajikuta kwamba unapiga kufanya reservation, kumbe unaongea na maagent. Sasa kwa hiyo agent unaweza ukapiga namba, unajua umepiga ya hoteli fulani, ni hiyo hiyo hoteli lakini ina branches in international, ina branches kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo unajikuta sasa badala ya kulipa kwenye hiyo nchi unaoenda wewe, ukajikuta umelipia hoteli China na wewe unaenda Marekani, kwa sababu hizi hoteli za kimataifa za wenzetu unakuta ni worldwide, ni international. Yani kwa mfano kama Hilton, Hilton iko hapa na iko Marekani. Kwa mfano kama Sheraton, Sheraton iko hapa na iko Marekani. Kwa mfano kama hoteli gani tena, hizi hoteli ambazo unazijua wewe, Regency, kwa mfano Regency, Hyatt Regency iko hapa, iko pia Marekani. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna hoteli ambazo huku zipo na kule pia zipo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ninachagua hoteli Marekani na umake sure kodi namba zile ni kweli ni Marekani. Na kodi namba zinaweza kuwa Marekani, lakini ukapata link ya nchi nyingine ukajikuta umelipa hoteli nchi nyingine. Mimi imeshainitokea, nilikuwa naenda Marekani, nimelipa hoteli nikijua nalipa Marekani, kumbe nikalipa hoteli Jordan. Umeelewa vizuri? So take your time kuelewa hivi vitu vinaendaje ili usije ukakwama mwisho wa siku. Mpendwa mdau, mimi naitwa Raivo Mwanakwetu. Karibu sana Raivo, kama ndo unaingia kwa mara ya kwanza, naomba subscribe, kucomment na like ili tuweze ku grow family together. I'm so excited to have you in my channel. Hapa nazungumza mambo mbalimbali yahusuyo maisha ya ughaibuni na mambo ya kimataifa. Ukijifunza kwenye chaneli hii utapata vitu vingi, asilimia kubwa we speaking real, we explore real life. So ukishachagua hoteli make sure ipo kwenye hiyo nchi unayokwenda, kwa sababu hizi hoteli zinakuwa kwenye mataifa mbalimbali, ni kama maduka Marekani. Kwa mfano Marekani kuna haya maduka yanaitwa Target, yako Marekani nzima. Kuna haya maduka yanaitwa Walmart, yako Marekani nzima. Kuna Home Depot, yako Marekani nzima. Kwa hiyo ukichagua, angalia the nearest with you au umake sure exactly hiyo uliolipia iko Marekani. Unaweza ukatua Marekani, kumbe umelipa kwenye nchi nyingine. Hata hivyo sio mbaya sana, kwa sababu hawa ni chains of hotel. Kwa hiyo ukilipa nchi nyingine wanaweza wakakusaidia kufanya reverse transaction na pesa zako zikarudi, lakini mimi zangu mpaka leo nilizolipa hazikuwahi kurudi. So nimejifunza kutokana na makosa ambayo nilikosea binafsi. Kwa hiyo ukisha check in sasa kwenye hotel, kuna ule utaratibu wa huko Afrika, ukicheck in watu wanakubebea mizigo, wahudumu wanakubebea mizigo. Hoteli nyingi Marekani, hasa hizi za chini, hazina hiyo service. Hiyo ni service nyingine kabisa. Ukishalipa ukapewa kadi yako, lifti utaitafuta mwenyewe ilipo na chumba chako utakitafuta mwenyewe kilipo. Na hizi hoteli zinakuwa ni kubwa mno, unakuta hoteli ina vyumba vingi sana. So ujue kwamba hakuna mtu atakubebea mizigo Marekani kukupandishia kwenda kwenye chumba chako, ni wewe mwenyewe ndio utabeba. Ila kuna baadhi ya hoteli zenye hiyo service, kwa hiyo lazima uwe tayari. Kama wanaweza kukubebea wakubebea, na hata akikubebea huyo anayekubebea akikufikisha tu chumbani, lazima umpe tip hata $10. Huwezi kubebewa mzigo alafu mtu akarudi hujampa tip. Kwa hiyo lazima ujue ukisha check in hakuna mtu utamwambia lete mabegi yangu, utachemka mwana kwetu, itakula kwako. Beba begi zako mwenyewe na uje nazo hoteli. Jambo lingine, ukiagiza chakula Marekani ukiwa ndani ya hoteli, ukiletewa, kama wana room service, kuna hoteli zingine hazina room service, umenielewa vizuri, na kuna hoteli zingine hazina restaurant within the premises, ndani ya hoteli. Kwa lazima utoke uende ukatafute nini, msosi kwingineko. Ikitokea umeagiza hoteli chakula ukaletewa ndani ya hoteli, ukisha kula, ili watoe vyombo vyako ni mpaka utaviweka aidha chini au nje ya mlango. Lakini ukiweka vyombo mezani, hata kama umeshamaliza kula, yani umebakiza hata kapoint, hata kamfupa tu, hawagusi hicho chombo, kitakaa hata siku 3, maana wenyewe wanaamini bado una matumizi nacho. Umeelewa vizuri? Kwa kama unataka watoe vyombo, Basi ni pale ambapo utatoa chombo chako nje ya mlango wa hotel, ya mlango wa chumba chako, watu wa housekeeping wakipita watachukua, watajua umemaliza. Iliwahi kunitokea mimi, nimekula wali sijamaliza na nikaacha hapo mezani siku 3 mwana kwetu, mpaka nanukiwa na wali chumbani, na wanakuja wanafanya usafi, lakini they don't care, wanajua bado mwana kwenu ninakula ule wali, mpaka nilipokuja kujifunza the hard way na kuelewa system ya mfumo wa hoteli za Marekani jinsi zinavyofanya kazi. Mwana kwenu, mimi naitwa Divine, naitwa Arrival, na kama ndo unanicheki kwa mara ya kwanza, tafadhali naomba subscribe, like, comment na share. Kwenye hii video, kwenye hii channel yangu kuna baadhi ya video za hoteli ambazo nimezifanya nikiwa kwenye hoteli mbalimbali. Ingawaje hoteli ambazo mimi nilikuwa nipo ni hoteli za nyota 5, kwa ni hoteli ambazo ni 5 star na bei yake ni kubwa. Lakini leo nilikuwa nakusanua kuhusu hoteli za maisha ya chini ya kawaida ya Watanzania, ya wanakwetu, ili ukienda Marekani usipate shida kwenye masuala ya hoteli. Niandikie kwenye comment kama kuna kitu umeelewa, kama unataka kuelewa zaidi niandikie na tutalifanyia kazi swala lako, na ninaamini tutakuwa pamoja. Thank you so much guys. I love you and appreciate your support.